Karibu sana mtazamaji wa Akaniwa 04 TV. Bado tunaendelea kuwepo hapa katika mbuga hiyo ya wanyama ya Kassa Zoo, na sasa hivi tuko na mzazi ambaye ameleta watoto hapa. Naomba ajitambulishe majina yake, lakini pia atatueleza baadaye mambo mengine ambayo yanaendelea hapa Kassa Zoo. Karibu kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Danilinda Elisha Belei, natokea South.
Asante sana. Je, hapa katika hizi mbuga za wanyama za Kassa Zoo ni nini ambacho umeona cha ajabu sana ambacho kwa kweli haujawahi kuona uki live kabisa?
Kwa kweli katika mbuga hizi za wanyama za Kassa Zoo tumejifunza vitu vingi, lakini pia tumeweza kuona wanyama ambao pengine sio rahisi kukutana nao mitaani mpaka hadi tumeona kama hivi. Lakini tumeona kuna ngamia wakubwa sana, tumeona farasi na wengine tumepanda farasi, tumepanda ngamia. Kiukweli tumeenjoy sana katika mbuga za wanyama.
Asante sana dada. Kwa kweli hapa watu, kila mtu ambaye unamuhoji anaonyesha namna gani ambavyo ameenjoy katika mbuga hizi za Kassa Zoo. Nikushukuru sana dada yangu, endelea kushiriki pamoja nasi katika channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Ukiingia YouTube pale usisahau kusubscribe ili uweze kupata matukio mbalimbali. Mungu akubariki sana. Asante sana. Barikiwa sana.
Baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi.
Kazi ni kazi.
Uzitamalaki baraka zako.
Achilia, achilia,
Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi.
kazi ni kazi.
Uzitamalaki baraka zako. Fumbua macho tazama, fursa zote ulizopewa na Mungu ziko wazi. Ukulima, ufugaji, biashara, taaluma, unangoja nini sasa? Chapa kazi kwa bidii na maarifa, baraka za kungoja. Fumbua macho tazama, Fursa zote ulizopewa na Mungu ziko wazi. Ukulima, ufugaji, biashara, taaluma, unangoja nini sasa? Chapa kazi kwa bidii na maarifa, baraka za kungoja.
Achilia, achilia,
Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi.
kazi ni kazi.
Uzitamalaki baraka zako.
Achilia, achilia,
Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi.
kazi ni kazi.
Uzitamalaki baraka zako.
Achilia, achilia,
Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, uzembe na kuchagua kazi.
kazi ni kazi.
Uzitamalaki baraka zako.
Achilia, achilia,
Achilia uwezo wote ulio ndani yako, utumike kupata baraka za Bwana. Acha aibu, uvivu, Tamalaki baraka zako. Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba, viko chini yetu. Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano.
Asante sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Bado tunaendelea kuwepo hapa katika mbuga hizo za wanyama za Kassa Zoo, na leo tuko na Master Guide, madam atajitambulisha majina yake kamili. Karibu sana madam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Aisha Josia Mnyika, ni mmoja wa master guide Mkonjoni katika mtaa wetu au kanda yetu ya Mwanza Musoma.
Asante sana. Leo tumefika hapa katika sehemu hii ya nani ya hapa Kassa Zoo. Vipi, kuna mambo gani ambayo umeona?
Mambo niliyoyaona, moja kabisa katika ujio wetu hapa, jambo tulilolishuhudia la kwanza, jinsi ya kuangalia wanyama. Kuna wanyama ambao tumeona kama simba, wakiwemo fisi, na pia tumeona kulikuwa na nyoka na vitu vingi ambavyo tumeviona. Pia kuna upandaji wa ngamia, watoto wetu wapo wanapanda ngamia. Kwa hiyo kuna mengi tumejifunza kupitia ujio huu wa kuja hapa Kassa Zoo.
Asante sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Watu wanafurahia sana kufika hapa katika sehemu hii ya Kassa Zoo, na wameona wanyama mbalimbali ambao kiukweli walikuwa wanaona katika TV. Na siku nyingine tunaomba wale ambao wanaendelea kutuangalia waweze kuleta watoto wao, walete familia zao hapa kwa ajili ya kuenjoy. Nikushukuru sana madam kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki sana.
Amina, na pia ubarikiwe.
Asante sana, karibu tena.
Sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Akaniwa 04 TV, channel yako pendwa kabisa ambayo inaendelea kukurushia matukio mbalimbali na matangazo mbalimbali ambayo yatakusaidia kufahamu nini ukuu wa Mungu na namna ambavyo matukio mbalimbali yanaendelea. Na leo tuko hapa katika mbuga za wanyama za Kassa Zoo. Lakini pia tumebahatisha kuwa hapa na mzee wa kanisa ambaye ameshiriki kabisa kikamilifu katika mbuga hizo za wanyama na ameona namna ambavyo watoto wameendelea kuenjoy katika mbuga hizo za wanyama. Yeye kama mzee wa kanisa, naomba aweze kujitambulisha majina yake, lakini pia aweze kueleza kwa wazee wa makanisa wengine namna gani ambavyo ametoa ushirikiano mkubwa sana kwa vijana hawa na master guide mbalimbali ambao wameweza kufika katika mbuga hizo za wanyama. Karibu sana mzee wa kanisa.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Daudi Mangena Chacha na ni mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Busweru, na nimefurahia kuwa hapa na nimeona ni sehemu sahihi. Niseme wazi ni mzee wa kanisa, lakini tangu katika kipindi cha uzee wa kanisa leo ndio the first time natoka na wa vijana. Ni mzee wa kanisa anayesimamia idara ya muziki, lakini idara ya vijana na watoto kwa ujumla, na nimeshirikiana nao na kuwapa ushirikiano. Kwa kweli ninawahamasisha wazee wa makanisa tuwape ushirikiano viongozi wa kurugenzi wa hii idara. Wana malengo mazuri na wanapoleta hoja zao tuwe wasikivu kuwasikiliza. Nimefurahia katika mandhari hii, labda niseme kati ya vitu nilivyofurahia ni uumbaji wa Mungu. Kuna wanyama, wanyama hawa tunawaona kwenye picha, kwenye video, tunalizika tu hata watoto wakifundishwa huko primary school, wakifundishwa nursery school, wakifundishwa kwenye shule za kidini na hata katika ibada zetu. Lakini ukiwaona live ni vizuri zaidi. Nishuhudie, nimemuona simba. Simba huyu tumepewa maelekezo kwamba huyu simba alizaliwa Hakuzaliwa porini. Kwa hiyo ni wale simba ambaye ameletwa tu, lakini katika uhalisia kwa kweli ni mnyama ambaye ni wa kushangaza. Katika uumbaji Mungu pale alionyesha vipaji. Lakini pia uumbaji mwingine ni wa ngamia na farasi. Nimepata fursa ya kupanda farasi, kupanda ngamia, lakini pia nimepata fursa ya kushare idea na watumishi wa Mungu. Ninawahamasisha pia wazazi. Nimefurahi kuona wazazi tukijumuika nao. Wazazi tumekuwa tukitoa watoto wakituhamasisha, tunatoa pesa, lakini tunawaacha watoto wanakuja wenyewe. Lakini wazazi kwa kweli tunapofika maeneo haya na watoto inapendeza. Ukimchukua mtoto wewe mzazi ukampandisha kwenye ngamia, anakuamini kuliko mwalimu. Lakini pia akiona wewe unapanda ngamia, unapanda farasi, ninafurahi sana kuwa na wazazi. Ninawahamasisha katika safari zingine za vijana, tuhamasike kuwapa ushirikiano viongozi wa idara hii ya vijana, Master Guide. Hawa watu wamepita katika mafunzo, wana nia njema na kazi ya Mungu inaendelea vizuri, kwa sababu tutapata wazee wa kanisa wa baadaye, tutapata wachungaji, tutapata watu makini hata katika taifa. Asante sana.
Asante sana mzee wa kanisa, ni kushukuru sana. Karibu tena katika sehemu hii ya Kassa Zoo. Nikukaribisha tena katika channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Usisahau kutazama, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, wakati fulani comment. Mungu akubariki sana. Karibu tena.
Sisi ni wa thamani, sisi ni wa thamani kuliko viumbe vilivyoumbwa na Mungu wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, akatupa utawala juu ya viumbe vyote alivyoumba, viko chini yetu. Sisi ni wa thamani, kuliko viumbe